Bwana, hii hapa ni kutokea nchini Marekani ambapo mwanaume mmoja huko nchini Marekani aliyefahamika kwa jina la Ronnie Wiggs ameshtakiwa kwa kosa la kumkaba mkewe mpaka kifo akiwa hospitali kwa kile alichokiita kushindwa kumhudumia. Ronnie alimpeleka mke wake hospitali wakiwa kwenye chumba binafsi, alimkaba mkewe na kumziba mdomo na pua mpaka alipopatwa na umauti. Baada ya kubanwa na polisi, Ronnie amekiri kutenda kosa hilo, lakini amejitetea kwa kusema kuwa alikuwa ameshindwa kumhudumia ikiwemo kulipa gharama za hospitali. Tukio hilo limewashangaza wengi sana kutokana na hiki ambacho mwanaume huyu amekifanya, huku wengi wakisema labda inaweza kuwa ana matatizo ya afya ya akili. "Nataka kwenda Marekani, maisha ya Tanzania ni magumu." Kwenye moja ya comment huyu hapa amesema hivyo. Huyu anasema sasa jichanganyeni wa TZ, mkatulie Muhimbili na nyinyi mtajimaliza, sio kwa bili ile ya maiti. Inaonekana kumekuwa na bili kubwa sana hospitali ya Muhimbili kwa comment ya huyu. Huyu anasema nice choice, kwa maana ya maamuzi mazuri ambayo Ronnie ameyafanya. Okay, huyu anasema kichwa tu kinaonekana hayupo sawa huyu baba jamani. Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema sura yenyewe tu anastahili kuwa muuaji. Huyu anasema dunia ina mambo, lakini watu wengi wasichokijua ni kwamba matatizo ya afya ya akili imekuwa ni janga kubwa sana ambalo linaitafuna dunia. Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Okay, huyu anasema hili sio tatizo la kulifumbia macho, inatakiwa pia naye ahukumiwe. Okay, so hizo ni baadhi ya comment, wengi wakizungumza kuhusiana na hili hapa tukio la jamaa ambaye anaitwa Ronnie Wiggs, ambaye ameshtakiwa kwa kosa la kumkaba mkewe mpaka kifo, akidai kwamba ameshindwa kumudu ama kukidhi gharama za kumhudumia mke wake huyo akiwa hospitali, au sio bana? So kwa upande wako wewe umeionaje? Tuambie pia kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.